Wa Arusha ulikuwa wapi?
Niko hapa Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mradi ule wa bilioni 500 haujakamilika.
Mradi wa bilioni 520 umekamilika. Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha maandalizi tu.
Huu unakuwaje kuwa ni sehemu ya huo mradi?
Kwenye ule mradi wa bilioni 520 kulikuwa na package ya uchimbaji wa visima. Sasa baada ya kuona changamoto ya mji wa Namanga kuwa kubwa, tukaamua sasa kwamba kisima kimoja kije kitatue tatizo la huku. Kwa hiyo mwanzoni haikuwa plani, lakini baada ya kuona changamoto kubwa ya huku,
Ule mradi wa bilioni 520 imetumia ngapi mpaka sasa?
ile fedha imetumika yote.
Kama imetumika yote na mlikuwa na mradi wa visima, huu uko kwenye mradi upi?
Huu mradi wa kutoa maji hapa kwenda Namanga unajitegemea, ndio huo inahitaji bilioni 14 kwa ajili ya
Kwenye package ya bilioni 520 mlikuwa na mradi wa visima
mjini.
ambapo mmojawapo umeamua kuwaletea wananchi wa Longido.
Ndio.
Hela yake iko wapi?
Pesa yake inatakiwa kutoka wizarani, haiko kwenye package ya milioni 520 ya kuendeleza mradi huu kupeleka Namanga.
Kwa hiyo kwenye huu mradi bilioni 520 ilikuwa ni ya kuchimba tu visima.
Kulikuwa kuchimba visima na kuendeleza kule mjini Arusha, jijini Arusha.
Mlikuwa mnachimba visima vingapi?
56.
Sasa mmechimba vingapi?
Vimeisha vyote 56.
Wananchi wanapata maji.
Wananchi wanapata maji.
Katika 56 hiki kipo.
Ndio.
Wanapata maji.
Hiki hawapati maji baada ya kupata katika visima tulivyovichimba kule, hiki hawapati maji.
Tuwe taratibu. Kwa nini hawapati na hela yake imeshaisha? Kwa hiyo mko mnachimba kisima afu kina wanakuja kuchota.
Hapana, tunatakiwa tuweke miundombinu huko.
Bajeti ya miundombinu hii iko wapi?
Tumeomba wizarani.
Kwa 520 haipo bilioni.
Hapana, usanifu wake huko unajumuisha upelekaji wa maji.
Kwa hiyo mlikuwa na visima vingapi mnachimba?
56
Katika 56 hakukuwa na usanifu wa mtandao wa maji wa kupelekea wananchi.
ulikuwepo jiji la Arusha.
Uko wapi sasa huko? 56 mmetoa kimoja mmeleta hapa. Nataka kuona mtandao wake huu hapa kupeleka maji kwa wananchi uko wapi?
Katika pesa bilioni 520 hatukuweza kutoa bilioni 14 kwa ajili ya kutekeleza mradi kutokana na kiasi cha fedha.
Kwa hiyo mtandao wa visima 56 vilivyoko kwenye package ya bilioni 520 hauna mtandao wa maji.
Hauna mtandao wa maji kwenda Namanga, una mtandao wa maji kwenda jiji huko.
Haya, kutoka jiji ilikuwa ni kilomita ngapi kwenye kisima kwenda kwa wananchi?
Tulikuwa na kilomita 900.
Kilomita 900.
Ndio. Kulikuwa na 900.
Kilomita unazijua dadangu?
Nazijua vizuri mkuu.
Haya, kutoka hapa kwenda Longido nani kwenda Namanga kilomita ngapi?
Kilomita 35 kwenda Namanga, hii transmission na distribution.
Kwa hiyo kukosa kwenye kilomita 900 mkakosa 35 za kuwapelekea wananchi wa Namanga. Basi achana na hiyo kitu. Tuje kwenye upande wa pili. Wananchi wa hapa na wenyewe wamekosa mtandao wa kuwafikishia.
Wananchi wa hapa katika miundombinu ambayo tutaiweka ni pamoja na wananchi wa hapa kwa sababu hapa ndio.
Kwenye hivyo visima 56 vyenye gharama ya bilioni 520 hakuna mtandao wa wananchi wa hapa kupata maji.
Ndio.
Huko umeshindwa 35, tuseme ni mbali. Hapa kwa wananchi walioko hapa,
Kwa wananchi walioko hapa ni kilomita aliyosema 1.9.
kwa hiyo na yenyewe imekosekana. Kwa katika visima 56 mlivyokuwa mmevitengeneza kwenye jiji la Arusha, kilomita 900 mmekosa kilomita 1.5 ya wananchi wa hapa wapate maji. Ili dude ina faida gani kwa?
Kwa sasa bado halina faida. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiyo tunaosema kilomita 1.9 sio kwamba ukija tu na bomba za kilomita 1.9 watu wanapata maji. Kuna miundombinu ambayo utatakiwa kuendeleza kwanza ili kisima.
Mimi nasema hivi, ulikuwa na mradi wa bilioni 520, mkagundua kuna wananchi wengine hawana maji, mkaamua kuja kuwachimbia kisima, mkatoa milioni 600 ili wapate maji. Swali langu la msingi, katika vile visima 156 mlikuwa na mtandao wa kilomita 900 kuwazungushia wananchi. Kwa nini katika hizo kilomita 900 mmekosa kwa hapa hawa kilomita 1.5 na hata wa kilomita 30? Yaani katika 900 hii wilaya ya Longido yote, maanake maji yanategemea hapa kwenye lita 200, lita point mbili point nani milioni mbili point ngapi? Point 4. Maanake wananchi wote wa wilaya ya Longido uhai wao uko wapi?
ili waachane na maji ya kwenye visima, ya kwenye mto. Hamjawafikiria. Kwa mmesambaza kilomita 900 kwenye jiji moja la Arusha, afu wana Longido mkawaacha.
Mheshimiwa,
Asante jamani. Kwa hiyo nini?